Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Maelezo mapya ya maagizo ya mahakama ya juu huku kampuni ya Tech ikikaidi agizo la kufungua seva kwake Raila Odinga. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya Nation Africa, kampuni ya Smartmatic nchini imekataa kufungua seva kwa wataalamu wa Raila Odinga na Martha Karua ili kuchunguzwa na kukaguliwa. Mahakama ya juu zaidi ikiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome na Philomena Mwilu ilikuwa imeagiza mapema Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ikiongozwa na mwenyekiti wake Wafula Chebukati kufungua seva zote 7 na kutoa ufikiaji kamili kwa timu ya Raila Odinga. Walakini kampuni hiyo leo imefichua kwamba hata hiyo haitawezekana, kwani hawawezi kukabidhi ufikiaji wowote wa mtu wa tatu kwa seva zao. Kutoka kwa chanzo cha karibu, kampuni hiyo imedai kuwa ikiwa hiyo itafanyika basi seva zao zinaweza kukabiliwa na athari kali na utendakazi usio wa kawaida. Hata hivyo, waliongeza kuwa sheria zao za hakimiliki haziwaruhusu kutoa ufikiaji kwa wahusika wengine kufanya chochote, hata iwe ukaguzi wa seva zao. Kampuni hiyo iliongeza kuwa wameshiriki katika chaguzi mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali duniani na hakuna nchi iliyowahi kudai kile ambacho mahakama ya juu wanadai. Ikumbukwe kuwa kampuni hiyo inajishughulisha na teknolojia ya skits ya KIEMS ambayo ilitumiwa wakati wa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti, na IEBC ilikuwa imeandikia kampuni hiyo barua ikiomba data zote za uchaguzi zilizokusanywa wakati wa siku ya uchaguzi. Na basi ni hayo tu sasa hivi. Unaweza ukafika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi na kuhusu madai ya kampuni hii, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.